Aha, bana, kama ambavyo unamfahamu MO Dewji, rais wa heshima wa klabu ya Simba, ameona asikae hivi hivi mara baada ya klabu ya Simba kupoteza mchezo wake dhidi ya Wydad Casablanca siku ya jana ya tarehe 28 mwezi wa 4 mwaka 2023. Mohamed Dewji ameamua kuzungumza kile ambacho anakihisi ndani ya moyo wake. Hii itakuwa si mara ya kwanza kwa Mohamed Dewji kuzungumzia klabu ya Simba. Mara zote inapofanya vizuri amekuwa akipongeza na kuitia moyo, lakini pia inapofanya vibaya amekuwa akizungumza mawili matatu kwa ajili ya kuijenga klabu yake ama kuhakikisha kwamba anaisahihisha na mambo yanakwenda vizuri. Cheo chake ni rais wa heshima wa klabu ya Simba, lakini si hivyo tu, yeye tunaweza kusema ndiye mfadhili mkuu wa klabu ya Simba. Kama ilivyo kwa Yanga GSM, basi kwa Simba Sports Club tunamtaja Mohamed Dewji. Siku ya jana Simba imepoteza, imeondolewa kwa matuta. Baada ya kuondolewa kwa matuta, mapambano ya dakika 90 yalipotamatika kwa bao moja Wydad Casablanca, hivyo ikahesabika ni 1-1. Matuta kupigwa Kapombe na Clatous Chota Chama walikosa penalti na kufanya Simba ishindwe kufuzu. Mpambano ulikuwa ni mkali kwelikweli. Mohamed Dewji baada ya matokeo ya Simba amezungumza jambo ambapo kupitia ukurasa wake wa Twitter ameandika, "We keep on fighting until we win the Africa Champion League", akiwa na maana kwamba tunaendelea kupambana mpaka tutashinda kombe la klabu bingwa Afrika. Hiyo ni kauli ya kishujaa kwelikweli, ni tofauti pengine na wengine ambavyo wangedhani labda Mohamed Dewji angekuja kuandika maneno ambayo kwa namna moja ama nyingine ya kukatisha tamaa, lakini yeye ni mpambanaji na anajua ili kufikia mafanikio basi lazima muda pia uwe ni wa kutosha. Hicho ndio kitu pekee ambacho amekizungumza rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Maoni yako ni yapi kutokana na hiki ambacho rais wa heshima amezungumza? Hakikisha unaungana nasi kwa kubonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele.